WanawakeLive.
Naitwa Dr. Emmanuel Lubina, ni daktari bingwa wa saratani katika hospitali ya saratani ya Ocean Road. Huu ni mwezi wa saratani na leo tutaongelea saratani ya matiti. Tunapokuja katika tiba ya saratani ya matiti, kabla ya kutibu lazima kwanza tuigawe saratani katika hatua zake. Kwa hivyo saratani ya matiti inagawanywa katika stage 4 au hatua 4. Kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu na hatua ya nne. Hatua ya kwanza na hatua ya pili ni saratani ambayo katika hatua za awali, lakini hatua ya tatu na ya nne ni saratani ambayo katika hatua ya mbele sana. Na mwanamke akiwa na kivimbe ambacho kina ukubwa wa chini ya sentimita 2, tunasema hiyo ni hatua ya kwanza. Kivimbe kinapofikia hatua 2, sentimita 2 mpaka sentimita 5, tunasema hiyo ni hatua ya pili. Lakini kivimbe kinapozidi sentimita 5, tunasema hiyo ni hatua ya tatu. Inapofika kwenye hatua ya 4, sasa kwanza ile ngozi ya kwenye titi inaanza kupata kidonda, na saratani pia inaweza ikahama ikahamia katika viungo vingine kutoka katika titi kwenda katika viungo vingine kama mapafu, mifupa na hata ubongo. Kwa tunasema katika hatua ya 4 saratani imeshaanza kuwa na dalili za kusambaa katika viungo vingine vya mwili. Kwa hivyo tunapotibu saratani, saratani ya hatua ya kwanza na ya pili, lengo letu pale ni kuitibu kabisa. Lakini inapofikia katika hatua ya tatu na ya nne, lengo la kutibu saratani katika hatua hiyo ya mbele ni kupunguza tu ukali wa ugonjwa. Sasa tuanze na hatua ya kwanza. Katika hatua ya kwanza ya saratani ambapo inaponyeka kabisa na inatibika kwa 100%, cha kwanza kabisa ni kufanya operation ya kuondoa ule uvimbe. Kwa hivyo kuna operation za namna mbili. Zamani tulikuwa tunafanya operation ya kuondoa titi zima kabisa, lakini siku hizi kuna utaalamu wa kuondoa tu kile kivimbe katika titi.
Ninaitwa Sister Rose Ngowi. Ni afisa muuguzi, ninafanya kazi katika kitengo cha chemotherapy. Wagonjwa wanaokuja kupata chemotherapy ni wale ambao tayari walishapita kwa daktari bingwa akathibitisha kama mgonjwa ana saratani. Mgonjwa anapokuja kwenye chumba chetu hichi cha matibabu, kuna mambo muhimu ambayo huwa tunazingatia. Mgonjwa anapaswa kuyajua. Jambo la kwanza, wagonjwa wetu tunawaelimisha sana kuhusu hizi dawa zinavyofanya kazi. Hizi dawa zinafanya kazi katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, zinasaidia saratani isiendelee kuendelea kwenye sehemu zingine za mwili. Maana tunavyofahamu saratani huwa ina tabia ya kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kupata chemotherapy huwa inasaidia ile saratani isisambae tena maeneo mengine katika mwili.
Baada ya kumaliza tiba ya chemotherapy au dawa za drip ambayo inachukua muda mrefu, inaweza kuchukua hata miezi 6 baada ya kumaliza kufanya operation, tunaingia katika awamu ya pili ya tiba. Awamu ya pili ya tiba sasa hapo ni tiba ya kutoa mionzi katika lile kovu. Baada ya kumaliza chemotherapy, wagonjwa wanapewaga tiba ya mionzi katika kovu ili kupunguza uwezekano wa saratani kurudi pale katika kovu. Kwa hivyo baada ya kumaliza mionzi, kwa kutegemea sasa na aina ya saratani, tunampa mgonjwa tiba ya homoni. Tiba ya homoni inalenga kupunguza zile homoni za kike, kwa sababu zile homoni za kike zimeonekana kama vile ndo ni kama mbolea, ni kama kichocheo cha saratani kurudi. Kwa zile tiba za homoni, lengo lake ni kupunguza zile homoni za kiume, kupunguza ufanisi wa zile homoni za kike na hivyo kupunguza kabisa uwezekano wa saratani kurudi. Kwa hivyo hii tiba ya homoni inakuwa ni katika mfumo wa vidonge. Mgonjwa anatumia kidonge kimoja kila siku kwa wastani wa miaka 5. Sasa tukija katika saratani katika awamu ya pili, nayo inatibiwa hivyo hivyo kama saratani ya awamu ya kwanza. Mgonjwa ataanza na operation, akimaliza hapo atakuja kwenye tiba ya chemotherapy ambayo ni tiba ya dawa za drip ambayo itachukua takriban miezi 5 mpaka 6, na hapo tena akimaliza hapo tena ataingia katika mionzi ili kupunguza tena uwezekano wa saratani kurudi, na kutegemea tena saratani ile yenye aina ya saratani ilivyo, pia atapewa tiba ya homoni kwa muda miaka 5. Sasa ikifika katika saratani ya hatua ya tatu na ya nne, hapa sasa malengo kidogo yanakuwa zaidi katika kupunguza ukali wa ugonjwa. Kwa hiyo malengo yanapungua kutoka kwenye lengo la kutibu na kupunguza ukali wa ugonjwa.
Kwa hivyo mama akija na kivimbe ambacho kimezidi sentimita 5, hapa sasa tunaanza kwanza na tiba ya drip. Tunaanza na tiba ya drip ili kupunguza ukubwa wa kile kivimbe. Baada ya hapo mgonjwa sasa anaenda katika kufanya katika tiba ya operation ili kuondoa lile titi ambalo lina ugonjwa. Baada ya kufanya operation tena atakuja kupata tena tiba nyingine ya drip, na baada ya hapo tena ataingia katika mionzi ili kupunguza uwezekano wa saratani kurudi katika lile kovu. Inapofika katika hatua ya 4, hapa kidogo tiba ni changamoto, na lengo la tiba ni kupunguza ukali wa ugonjwa. Na mara nyingi saratani ikifika katika hatua ya 4, tuseme imeshasambaa, labda imetoka katika eneo husika la titi kwenda katika mapafu au katika mifupa au katika ubongo, basi katika mazingira kama haya kuna kuwaga hamnaga faida ya tena ya kufanya operation ya kuondoa titi, kwa sababu ugonjwa umeshatoka katika eneo la tukio na umeshasambaa mwili mzima. Kwa hivyo hapa tunatumia tiba ambayo inasambaa mwili mzima. Kwa hivyo wagonjwa hawa waga tunaanza kuwatibu kwa njia ya chemotherapy au dawa za saratani za drip, na akishamaliza dawa hizi za saratani za drip, ataendelea sasa na tiba za homoni. Ataendelea na tiba za homoni kwa muda mrefu zaidi. Bahati mbaya sana, asilimia kubwa ya wagonjwa ambao tunawapata Ocean Road wengi wapo katika hatua ya 3 na hatua ya 4, tofauti na nchi zingine ambazo zimeendelea ambapo kina mama wengi wanagundulika katika hatua ya kwanza na ya pili. Na hii ni changamoto. Na vitu ambavyo vinapelekea wagonjwa wengi kugundulika katika saratani katika hatua ya 3 na ya 4 ni vingi. Moja kwanza ni uelewa wa huu ugonjwa. Wengi utakuta wanapata kivimbe lakini hawaendi kutafuta huduma yoyote ya afya. Lakini wengine wanaweza wakafika hospitalini wakaambiwa kwamba kuna viashiria vya awali vya saratani, lakini wakaamua kwenda kwenye tiba mbadala, kwenda kwenye maombi, kwenda kwenye tiba za kienyeji. Na kama unavyofahamu, wakienda huko wanapoteza muda mwingi, na saratani kadiri siku zinavyozidi kwenda inakwenda katika hatua za mbele. Kwa hivyo wanaishia kupoteza muda mwingi. Kwa hivyo wanapofanya maamuzi ya kuja hospitalini kama Ocean Road, basi wanakuwa wameshapoteza muda mwingi, na saratani mara nyingi inakuwa katika hatua ya mwisho kabisa. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba wakina mama ambao watapata vivimbe, hususan vivimbe ambavyo havina maumivu, hususan kwa wakina mama ambao wana miaka 40 na kuendelea, basi wafanye juhudi kutafuta kwenda katika hospitali ya karibu ili waweze kufanyiwa vipimo, na kama ikibainika wana saratani basi waweze kufika hospitalini mapema katika hatua za awali ambapo saratani inatibika. Na vile vile Ocean Road pamoja na hospitali zingine waga inatoaga huduma ya kupima matiti. Hapa tunazungumzia wakina mama ambao hawana hata dalili yoyote ya saratani. Kwa hiyo kuna huduma ambayo inatolewa, ni huduma ya bure kabisa. Daktari atakuja au mhudumu wa afya atakuja, atakupima titi lako na atagundua kama kuna saratani au hapana. Kwa hivyo natoa wito kwa wakina mama hususan wenye miaka zaidi na 40, basi wawe na mazoea ya kwenda katika hospitali za karibu kwa ajili ya kupima matiti walau mara moja kila baada ya miaka 3.